I've heard the President William Ruto says yeye ni fundi ya siasa. Sisi ni maengineer.
Hakuna. Ashindwe.
And we shall allocate him work.
Kasongo yeye. Mobali nanga.
Saa hii Gachagua ameingia kwa roho za Wakikuyu. Wangapi wanasema ni ukweli? Nothing Ruto anaweza fanya.
Must go aanze kutembea nyumbani mahali alizaliwa ili azoee hiyo mazingira ya huko mapema.
Kuuza stori ya tutam hiyo ni kama tu kuuza nguruwe kwa msikiti.
Ruto amegusa sehemu nyeti, amegusa ndani.
Na kura ya mlima haitatoka saa 9 kwenda kuchagua yeyote, itaenda kufukuza William Ruto.
Samee unarudia kila kitu.
In the process ya kumfukuza mwingine apate.
Akae tu akijua ni one term siku zote. Another thing tunataka kusema, another thing nataka kusema kwa media, Kasongo akipita kura atatuambia alitoa wapi kura.
Hii message inaendea watu wa mlima. Hii message inaendea watu wa mlima. Bana, hata mwizi wa soko hapigi hivyo. Wewe ni watu wenye wako na huruma. How do you explain a difference ya 20,000 plus votes? 20,000.
Mi naye acheni tu niwaambie, hakuna kitu ninangojea kama February next year. No, ask me why. Ask me why. Ndio niseme in the next 6 months rais atakuwa ameenda nyumbani.
My lord, I wonder.
Ile kura Ruto atapata ni ya ugavana. Hii ya presidency kufikia saizi awache.
I've come to realize that Tutam is supported by fossils. Fossils who just refused to evolve.
It is true the president will be judged by his record. It's true. He will be judged his record.
God have mercy upon us.
Shut up, you. Shut up.
Reductions, he'll be
Yes, Kalenjin tufunge mdomo. Hii mdomo tufunge. Meno iko nje kwanza Wanandi sana sana. Meno tu nje. Hey, Ruto
Wewe wacha wewe. Wewe.
Nyone.
One term.
Ruto ninyo emet kitu gani? Emet kitu gani unahangaika?
So shut up.
Unaishi nyumba ya matope na tunaambia ati sijui Ruto ni wetu, sijui nenyo emet. Wewe ni takataka sana.
Fundi wa siasa ameamua kuteka fishmongers na ubaya. Ehe, huko atapata kura ati anawajengea mausoleum sijui. Hiyo hata mi sijui ni nini. Lakini washatekwa. Wewe wewe.
You people, you earn more money. I tax you more. So because I tax you more, I get more money.
Education funding model ya universities na TVETs alikuwa anazunguka kwa nchi aki-explain.
You cannot be serious. You cannot be serious. There's no way you can say that you are serious, that you are a judge or what. I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious. What are you looking for?
Kutembea mahali alizaliwa huku kwenye alikuwa anauzia mayai huko.
So, I'm sorry if I have interfered with some duties.
Atembea aende apajua azoee mazingira mapema.
I may be arrested.
Halo. Acha hivyo mnashinda mkituambia ati must go lazima atarudi. Ya.
Sauti tamu nikapewa.
Atarudi mahali alitoka, si kurudi kwa kiongozi.
Na hakuna shimo siwezi jitoa. You can't get rid of me.
The issue of SHA is not working after destroying a good program like NHIF, he'll be judged. HELB was working, university financing. Even now he's trying to con students that he has directed they be given free education. When there is no mechanism, the budget has already been passed, my brother. There is no financial provision in the budget. This is another lie.
Emotional damn it.
Lies without blinking.
Hii serikali hata uifanyie mazuri aje, bado itakufuta kazi. Yaani hata wajali huyo mtu akona nini shida ya ngozi kabisa, hata hamuna huruma kama huyo ni kabisa venye ako hivyo na mnamfuta kazi, na sisi wenye tuko sawa.
He will be judged on deception. He will be judged on Conning Kenyans when they can see. He will be judged on tribalism. He has given all the major parastatals to his kinsmen. He will be judged on grabbing land. So when we agree, will be giving the people of Kenya his record.
Wewe ni kubwa sana. Tumia akili yako, my friend. William Ruto hakuna kenye atakusaidia. In fact, William Ruto hananga hata interest na Wakalenjin. Nothing. Afadhali Moi mara 20. Angalia nchi kama, angalia kaunti kama Baringo County. Baringo County hakuna industry, hakuna factory, vijana wanalewa, takataka yote ni kama tu Nandi. Na hapo ndipo serikali imekuwa kutoka kitambo sana. Wacha niwaambie, serikali imekuwa Baringo for 24 years. Kalenjin mnadhania mtapata nini ambaye hamkupata enzi ya Moi? Hakuna kitu ambaye Kalenjin mtapata. Kama hamkupata enzi ya Moi, hakuna. Kwa sababu saa hizi term limit ni kidogo. Hata Ruto anaweza kutoka 2027. You never know. It is not sure bet. Wengine wanasema, "Oh, hakuna mwenye atatoa Ruto, sijui ataiba." Ataiba kitu gani? Ajaribu aibe.
Ashindwe na Mungu, shetani mshenzi.
Lakini nia haitakuwa ya kuweka mtu, itakuwa ni ya kufukuza. Na hapa kura ya kufukuza ndio inakuwaga tamu hapa mlimani, si ndio? Ya kufukuza ni tamu, si tamu? The mountain people, many, they love that vote. Ya kufukuza mtu aende nyumbani.
I've come to realize that Tutam is supported by fossils. Fossils who just refused to evolve. Fossils who just refused to move with the world. Fossils who still reason like we are in 1992 na tuko 2026. Because tell me why somebody would give me an example of, yo, you know, Moi ruled for 24 years without Kikuyus. Now Ruto will do the same. Moi used the old constitution. The old constitution did not require a 50 plus 1 vote mark to be announced president-elect.
Please, no!
Sawa.
No!
So what he did, he used to use divide and rule.
No!
Actually, he used to divide Mount Kenya a lot by choosing, always making sure that his deputy was from Mount Kenya. So Mount Kenya was always in two halves. Tuko pamoja? And that playbook cannot work today. First of all, to be president-elect, you need 50 plus 1. Number two, you cannot divide Mount Kenya region at this point. We are not fools. We learn a lot from history. It happened once, it is not going to happen again. And this message should get to Ruto and the bloggers he is hiring. I do not know from which part of this country. Kama wewe kwenyu si Mount Kenya, mambo ya division ya Mount Kenya, kaa mbali. Wacha story mingi. I want to come to Kikuyu, to Meru, but Kikuyu, shindwe pepo nyeusi. Number three, we need to compare the literacy levels between Moi's time and today. Eh? You know, Moi's time, he was talking to illiterate people, people who are not very well informed on what governance entails. Today, we are not illiterate. And in fact, most of our population, the highest number of our population is very literate. And that makes the difference. We cannot still be doing things like they were done in 1992. The world is moving. Learn to move with the world. Tutam supporters, learn to evolve with the world. Hapo mahali mumekwama kama mahomo habilis hapafurahishi. Eh? Nye, nye, nye.
Hey, guys, you are stupid. Hey, guys.